Mochari, Speaker. Na ndio kwa maana waambianga mimi sitakangi lawyer akuwe mkubwa yangu. Mtu yoyote anaitwa lawyer wanakuanga tu hivi. Hata Kalonzo ni lawyer. Kalonzo pia alipata nafasi akajenga jela. Wabukusu ndio wamejaa kwa hiyo jela. Unasikia Speaker? Sasa saa hii mimi nawaambia ukiangalia Speaker, ukiangalia kwa one term.
Spika, hiyo language Wabukusu. Tumekataa hiyo language bwana.
Oda na ni oya man, ukiongea nilikuwa nimenyamaza.
Hiyo language tumekataa Wabukusu.
Speaker ndio huyu.
Uname kabila za watu.
Speaker ndio huyu.
Hapana.
Speaker ndio huyu.
Hatutakubali. Ako sawa nini?
Sasa huyu anakuanga Speaker ni protect.
Wacha. Umetaja nani? Wapi?
Speaker ni protect wa
Wewe wacha spika. Mambo ya ukabila ndio hatutaki.
Utaki, mimi ni Mjaluo. Hata Yesu aliulizwa akasema yeye ni Myahudi.
Hatutaki. Hatutaki mambo ya Ujaluo ya nini hapa.
Bwana ukukwere ngane bwana.
Ala.
Speaker, hizi ndio mambo ulikataa. Mr.
Tumekataa mambo ya ukabila.
Speaker, tumesema hivi.
Wewe.
Mimi sitaki lawyer akuwe mkubwa yangu. Kalonzo ni lawyer, amejenga jela huko. Orengo ni lawyer, amejenga mochari. Sasa kitu Ruto nataka wanunulie ni ndege. Mtu akikufa kwa ile jela anasafirishwa anapelekwa Siaya kwa mochari ya Orengo, kwa sababu tushajua Orengo kuna nia mbaya na watu wa Siaya, anatuua. Hao wenye wamejaa hao watu ni wa Siaya, watu wametoroka. Juu Orengo anataka kutumaliza. Tumetoroka sasa tuko hapa. Orengo sasa Siaya tumekuachia maboma zetu. Juu umejenga mochari na hakuna dawa kwa hospitali. Tumetoroka sisi wote, ndio hao watu wa Siaya wako hapa. Hawa ni watu wa Siaya, hakuna Bukusu hapa. Hawa ni watu wa Siaya. Kwa hivyo Mr. Speaker, lazima tukue very keen wakati naongea. Hakuna lawyer mtu yoyote mwenye anafanyanga kazi. Na ukiangalia one term, hao watu wote ni maloya. Ukiangalia Orengo ni lawyer. Ukiangalia Sifuna lawyer. Kalonzo Musyoka lawyer. Ukiangalia Babu Owino juzi amesema kizungu zingine kwa court speaker. Kizungu yenye hata sija alisema aje? Hiyo hata siwezi sema. Speaker, kizungu le juzi imesemwa. Mr. Speaker, nikimalizia na mada ya mwisho. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Speaker. Nataka kusema hivi. Saa hii mnalalamika ati Ruto ana campaign wiki moja ana campaign mara tano. Kalonzo naye akiamuka ana campaign kwa lugha ya Kikamba. Matiang'i naye akiamuka kwenda campaign. Kama Matiang'i hawezi enda mahali hakuna miwa. Hata ikuja hapa Jacaranda lazima miwa ipandwe hapa. Mahali miwa hakuna, Matiang'i yuko safe na mahali miti ya avocado iko. Kwa hivyo mimi nasema hivi Speaker, hao watu si watu wa kushinda Ruto. Ruto atashinda na kura mingi sana, lakini tunataka Rigathi Gachagua atasimame kwa sababu yeye ndiye ako na kura ya kuibiwa. Asante.